Nilipokuambia yale ungekaa kimya
Nisamehe kaka, nisamehe please, nisamehe kaka.
kuliko kutangaza kijiji kizima mimi nimekutoa. Watu kama nyinyi hamna faida. Adhabu yako kifo.
Hapana kaka, nisamehe, nisamehe. Nisamehe kakaangu, nisamehe. Nisamehe.
Yaani brother, simu zako zimenichosha mpaka nimeamua kukufuata hapa. Sijui una nini kaka yangu, sijui umevurugwa na vitu gani. Kwa nini kichwa chako inakuwa hakifikirii mbali? Una haki pale nyumbani?
Mdogo wangu, acha kunipanda kichwani kiasi hicho. Kumbuka mimi ni kaka yako ujue. Sawa? Na mimi kukupigia simu kukuuliza kuhusu mirathi ya mali ulizoziacha wazazi wetu, nina haki. Ina maana wewe unijui. Eh?
Kukufahamu, fahamu.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Kama mashamba baba na mama wameacha mashamba 8 makubwa. Hata kama walivyokufa mimi nilikuwa sipo. Nikapigiwa simu sipatikani. Maisha yenyewe kule ilikuwa kigaigai, mambo hayaeleweki. Basi hawakunipata wakafa. Wamekuachia wewe ambao sisi tunafuatana tumeachiana ziwa. Sasa nilipofika kama blaza wako, ungeniambia mirathi uliyoacha ni hii. Sawa.
No.
Hapa kuna 8, hapa kuna 8, hapa kuna 8, hapa kuna 8.
Hapana.
Tugawe, wewe ubaki na 4 na mimi nibaki na 4. Ndio maana kupigia simu.
Kwa sababu moja, yale mashamba wewe hauhusiki. Kwa sababu wewe kichwa chako ulikuwa unanichenga, ndio maana mashamba kanilithisha mimi na hati nimeandikiwa mimi. Wewe unahusika vipi? Hauhusiki kwa lolote, kwa chochote, kwa sababu wewe zako ni mabangi, mapombe. Yaani hauna point unaofanya, hauna familia, ushakuwa mtu mzima, haujielewi. Ndio maana akaamua kuniachia mimi na namsomesha mdogo wangu pale. Pale hauna chako.
Kwa kivuli ka mdogo wangu au ka kivuli ka mdogo wetu ndio kanasababisha kukumbatia mali za mirathi zote.
Ndio.
Kwa hiyo mimi yule pale siwezi kumudu.
Mdogo wetu ana haki na yeye. Hauna point hata hiyo. Wewe utamsomesha kwa mazingira gani ulionayo wewe? Ya kulewa kila siku, mabange kila siku, vurugu vurugu. Utaweza kumsomesha? Na nasema hivi, mimi naondoka. Ukiendelea kunipigia simu tena, nikirudi mara ya pili hapa na kukata iko kichwa.
Kwa kelele unafuta undugu. Unafuta undugu.
Na kuanzia leo hii mimi sio ndugu yako wala wewe sio kaka yangu, na usinijue. Ufanye lolote ile na hauwezi kunipeleka popote pale. Mimi naondoka. Nikiona simu yako tena nikirudi mara ya pili hapa nakata iko kichwa.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna.
Cheche. Cheche sikia. Cheche nishakutafuta sana sila lali yangu, unasikia? Nishakutafuta sana Cheche. Cheche unajifanya kwamba unaelewa. Hata kifo cha udemu wangu aliyekufa, wewe ndio umemuua Cheche. Ni wewe. Cheche. Hasa moto uliochezea hakika utakunguza. Mimi sio sawa na wale uliokuwa unachezea, sawa? Cheche umepita kwenye anga zangu. Dakika hii na kutoa sifuri, yani kwenye kiganja changu hapa lazima ukae. Cheche. Wewe unajifanya kwamba unajua. Demu wangu ameenda kutafuta. Sasa ni kama ningekupata kwenye zile anga zangu Cheche, lazima ungekata moto wewe.
Sasa sikia.
Ugomvi sio mzuri bana.
Sikia, hebu nisikilize Cheche.
Mimi haya mambo unanizigizia. Mimi masuala tena mlezi wako kwa nini tena kwa?
Cheche, nimevuka nyumba ngapi na kufuata wewe? Nimevuka nyumba ngapi mpaka nakuja kwako? Nisha kutafuta kitasi, nimeona sijakupata. Nikaona nakufuata asubuhi yote hii nyumbani kwako. Sasa sikia, mimi naondoka. Sasa nasikia, nasema hivi, tutakapokutana popote pale, mimi na wewe Cheche nitakumaliza. Yaani nakwambia nitakumaliza Cheche. Wewe si umeanza, mimi nitamaliza. Unajifanya unajua kutongoza mademu za watu. Na wewe ndio umeniulia demu wangu. Ni wewe mwenyewe Cheche.
Mama,
Abe mwanangu.
mimi nimekuita hapa nyumbani.
Ndio,
Najua nimekukosea kama mwanao.
hata usijali.
Nitakiwa mimi nikufuate nyumbani. Lakini katika hili mama yangu, nahitaji msaada wako, ndio maana nimekuita hapa nyumbani.
Ndio.
Mama, mimi na tatizo.
Tatizo? Tatizo gani mwanangu?
Mama, tatizo kubwa mama hapa nyumbani amekuwa ni Cheche.
Amefanyaje tena mwanangu?
Yaani mama yangu sina amani. Nikilala ni Cheche, nikiamka ni Cheche. Kazini kwangu Cheche. Mimi mama nimefikia hatua mpaka kubadilisha laini. Wala wasinipate kwenye simu. Kazini kwangu wanapajua. Ni kidogo huyo hapo. Lengo ya yote anataka tugawe mirasi.
Milasi
Ndiyo mama.
mwanangu, mimi hili nilijua kama litatokea, kwa sababu kaka yako Cheche namjua kama ni mkorofi, na kama ni mkorofi nikijua kwamba hili jambo litatokea, ila tulikuwa na amani kwa sababu alikuwa ameshatoka mahali hapa akiwa mkoani, ila kwa sababu amerudi imekuwa ndio shida hii ambayo tunaisikia. Iko hivi, kaka yako ni mkorofi sana, na kaka yako ndio aliyepelekea matatizo ya mama yenu nyie, dada yangu mimi, mpaka akaja kufariki.
Na Cheche ndio anahusika na kifo cha mama.
Ni Cheche huyu huyu Cheche. Cheche huyu alimpelekea kumchanganya mama yenu mpaka akaugua pressure. Alipougua pressure, yuko hospitali amelazwa. Cheche alikuwa ameenda mkoani, ila wewe ulikuwepo. Na mama yako alipozidiwa alisema kwamba mimi ninakufa, lakini mali zote zitabaki kwako wewe. Cheche hahusiani na nini na mali yoyote.
Haisi mali. Sasa mama, kwanza unajua hili swali linaniumiza kichwa. Ndio maana nikajua mama anajua vingi, ngoja nimpigie simu. Yote haya mimi nilikuwa siyajui. Na kama unavyojua hapa nyumbani naishi na mke wangu na mdogo wetu wa mwisho, mimi na kaka Cheche.
Ndio,
Mimi ndio nijue anakulaje mdogo wangu, anavaaje.
ndio
Katoka mjini kaka Cheche, hata kakiatu kama zawadi kwa mdogo wetu wa mwisho hamna. Kafika tu niomba mirasi. Tugawe mashamba, tugawe mashamba, tugawe mashamba. Yaani sina amani mama, sina amani. Nisaidie katika hili mwanao.
iko hivi. Hebu ngoja mimi nifanye kazi moja ya kumtafuta Cheche mahali alipo, kwa sababu nyie ni watoto wangu, watoto wa dada yangu ni watoto wangu.
Sawa. Sawa.
Nikiwa niliwatunza baada ya mama yenu kufariki mpaka muda huu, nitafanya kazi moja. Ngoja nitafute Cheche, nitakapompata Cheche nimdhibiti kama mwanangu, ili asiendelee kufuatilia. Wala mna shida. Mimi nashukuru kwa kuniita, ngoja nirudi nyumbani mwana.
Basi mama, mimi nakushukuru sana, ila katika hili nisaidie mwanao.
Wala hata usijali mtoto wangu.
Dorcas, njoo mara moja. Taki uende bure bure mama, nikaupata hata zawadi hata kidogo.
Nashukuru mwanangu, nashukuru sana mtoto wangu.
Wala haina shida mama.
Mungu akubariki, maana kupata kwako ndio kupata kwangu.
Nenda nyuma ya mlango uchukue, kuna kimfuko pani pale, kuna mihogo, mletee mama hapa, sawa?
Sawa.
Nisamehe.
Unatamba unatamba.
Naomba sitakufuatilia tena, naomba nisamehe. Nisamehe sana,
Ulikuwa unatamba. Ulikuwa unalinga unatamba.
nisamehe. Nisamehe. Nisamehe.